Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika somo ambalo linasema wito wetu mkuu, si ndio? Great Commission. Agizo kuu, ya agizo kuu. Agizo kubwa tulilopewa kama kanisa wakati Kristo anaondoka. Tukisoma pale katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20, kuna mistari mingine nitaizungumza ama nitaitaja tu, hatutaisoma kwa sababu ya muda. Katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20, wiki iliyopita tulizungumza sana. Hata asubuhi Pastor Panja amezungumza, ambao anasema basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Lakini inapoanzia hapo juu inaonyesha wakati Yesu anapaa, anaondoka, ndo anaacha ile agizo kwamba wanafunzi walimfuata mpaka kwenye mlima. Sasa wakati anapaa, anaondoka, anawaachia maagizo. Tunafahamu sisi wote tumelelewa na wazazi, ama sisi ni wazazi. Mara zote ukiwa unatoka, agizo lolote la mwisho ni la muhimu. Nimesema mwangalie hiyo mboga jikoni. Si unajua mama tunakuwaga hivyo eh? Nimesema nikute nyumba safi. Yaani nimesema nikute hiki. Yaani wakati unaondoka ni kitu cha muhimu mpaka unaondoka unaacha maelekezo. Sasa picha lele. Sasa Yesu anaondoka. Anapoondoka anasema, jamani yeye mimi naenda, lakini anasema nendeni. Ni maana kitu cha kwanza na cha muhimu. Nendeni mkawafanye mataifa yote kwa nini? Wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa nini anasema niko pamoja na nyinyi na tunaona anapaa? Hapa anaondoka, lakini anasema tazama niko pamoja na nyinyi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Hapo mbele tutaona kwa nini alizungumza hivyo. Amina. Tunapozungumza habari ya agizo hili kuu la uinjilisti na injili, najua imekuwa kawaida sana, tunazungumza sana. Nataka leo nifungue ufahamu wako uone jinsi ambavyo ilivyo, jinsi ambavyo ilikuwa na ilivyo ya thamani na ajabu sana hiki kitu. Tunachukulia poa kwa sababu sasa hivi tuna neema ambayo ninaweza nikakutana na mtu kwenye daladala nikaongea naye nikamwambia nimeokoka na isiwe athari yoyote. Lakini nikwambie kitu hiki, kitu cha uinjilisti na kitu cha kushare injili kwa watu sio jambo la kawaida. Ni jambo ambalo lina athari kubwa na lina nguvu kubwa sana. Na ndio kitu ambacho pekee tumeachiwa kufanya katika ulimwengu. Nikwambie kitu, tunaweza tukasoma katika Matendo sura ya 7 mstari wa 54. Matendo sura ya 7 mstari wa 4, naomba tusisome, andika tu. Hapa tunaona Stefano. Stefano alichokuwa anafanya hakufanya kitu kingine chochote. Alikuwa anafanya ile agizo. Stefano alikuwa anafanyaje? Alikuwa anafanya ile agizo. Alikuwa anahubiri habari njema. Alipokuwa anahubiri, anasema watu mioyo ikachomwa na matokeo yake wakashika mawe. Umeshanaelewa? Wakashika mawe, wakaanza kumtandika. Stefano anapigwa na mawe mpaka anakufa kwa sababu ya injili. Anapigwa mawe mpaka afanyaje? Anakufa kwa sababu ya nini? Ya injili. Tunaichukulia sawa. Okay, twende kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, yeye injili yake anasema tubuni, ufalme wa Mungu ufanyaje? Umekuja. Hatuoni akitukana mtu, hatuoni akifanya kosa yote. Anazungumza tu habari za Kristo kwamba anakuja, ajae nyuma yangu. Jamani yeye, nyosheni mapito ya Bwana. Hakuna tusi, hakuna neno baya lolote anazungumza, anahubiri injili. Lakini unajua inamfikisha wapi? Inamfikisha kwenye kukatwa shingo na gerezani. Hapa ni Mathayo 14. Hicho ambacho unachukulia poa wewe ambaye uko kwenye daradara ama jirani yako unaweza kumwambia tu kawaida akakuelewa. Wenzako walipigwa na mawe mpaka fanyaje? Wakafa na hawakuacha. Tunaona Stefano anapigwa na mawe bado anaendelea kuhubiri. Wala aachi, na anasema Baba wasamehe dhambi zao. Anatangaza msamaha, anatangaza pendo la Kristo. Tunamwona Yohana Mbatizaji amefungwa gerezani, anaulizwa mara kadhaa lakini bado msomo wake ni ule ule mpaka anakatwa kichwa kwa sababu ya nini? Ya kuhubiri injili. Jamani, hatuoni sehemu Yohana Mbatizaji alipiga mtu ngumi. Hakuna kosa yote alifanya isipokuwa kufanyaje? Kuhubiri injili ambayo wewe unaichukulia poa, wenzako walilipa gharama ya maisha yao. Nataka tu nikutazamishe vile ambavyo saa nyingine baba anazungumza hapa uinjilisti, tunamchukulia poa afu tunasema ah, huyu mzee ana uinjilisti. Ngoja nikutazamishe. Nikwambie kitu, siku ile ya mwisho kuna watu tutawatamani ambao walitoa maisha yao, hawakujali uhai wao kwa ajili ya kuzungumza tu hizi habari ambazo tunaambiwa sasa hivi na hatutaki kuzizungumza. Amina. Lakini tunaona katika Ufunuo wa Yohana, Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9, natamani tuisome. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Mimi Yohana, huyu ni Yohana mwingine, sio Yohana Mbatizaji, huyu Yohana mwingine. Anasema mimi Yohana ndugu yenu mwenye ushiriki pamoja nanyi katika mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Unaweza ukasoma projector pale juu. Kwa ajili ya nini? Ah, nyi watu mbona siwasikii? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Anazungumza vitu viwili, kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda. Si kwamba nilipigana na mtu, si kwamba nilibaka mtu mimi jamani, si kwamba nilimuibia mtu, ila niko kwenye kisiwa cha Patmo kwa sababu ya mambo mawili. Nimelizungumza neno la Mungu, nimezungumza ushuhuda wa Kristo. Ngoja nikwambie, Patmos hakikuwa kisiwa cha kawaida. Walijaribu kumuua Yohana mara kadhaa. Historia inazungumza, walijaribu kumuua mara kadhaa. Ili jamaa likashindikana kuuawa. Wakalipiga likashindikana. Wakalichemsha siku ya nini likashindikana. Yani walijaribu kuliua, yani kuliua, yani hivyo unajua unajaribiwa kuuawa. Sio kujaribu kuuawa unakwepa, yani unakamatwa, unafanyiwa yani. Unachemshwa kwenye mafuta hivi, unafanyaje? Mshikaji anatoka. Wakasema huyu tumeshindwa. Tufanyeje? Tumtume Patmos. Patmos kwenye kisiwa kilikuwa kisiwa cha starehe, kilikuwa kisiwa chenye wanyama wakali na wanyama hatarishi na mazingira hatarishi sana, ambapo ulikuwa ukienda hakuna mtu anapona kwenye kisiwa. Yaani hakuna mtu anafanyaje? Ukishuka tu hivi, yaani wewe umeshafanyaje? Umeshapotea. Kwa hiyo wakashindwa, wakasema tumtupe kule ili huko akauawe na wanyama wakali labda. Tunaona anafika hapa kwenye kisiwa cha Patmos, ndo Mungu anaweza kufunua sasa, anafunulia ufunuo kurudi kwa Yesu, mwisho wa dunia na kila kitu. Lakini kilichompeleka pale si kitu kingine, ni neno la Mungu na ushuhuda wa neno wa Kristo. Nikwambie kitu, hakuna teso ambalo Yohana kupitia, huyu Yohana wa Ufunuo, hakuna. Lakini vyote hivyo na bado kwenye hiki kisiwa alitoka salama. Mshikaji alitoka akakutwa mjini anaendelea na injili kama kawaida. Sasa sijui alikufagi kifo chake baadaye, kuna historia inazungumza alifaje? Alikufa kifo cha kawaida. Yaani alikataa kufa, yani alikataa kwa ufupi. Alikataa kufa, akafa kifo cha kawaida alipoamua yeye mwenyewe kwamba sasa naweza nikafa. Can you imagine? Watu inawagharimu mpaka kwenda kisiwani, kisiwa cha hatari hivyo, kwa sababu tu ya kuzungumza neno la Mungu na nini na ushuhuda. Haya, kuna watu watakatifu ambao walichunwa ngozi. Kuna vitabu vinazungumzia historia ya mateso watakatifu ambao walichunwa ngozi. Can you imagine unakamatwa unaulizwa, wewe umeokoka? Ndio. Unampenda Yesu? Ndio. Bado ni Bwana? Ndio. Wanaanza kukuchuna ngozi, ngozi inachunwa kuanzia kichwani mpaka chini. Unaona na damu zinamwagika hivi. Bado unamtaka Yesu, wanafika hapa, bado unamtaka? Ndio, namtaka. Wanaenda. Unamtaka? Ndio. Yesu bado ni Mungu? Ndio. Mpaka chini. Ngozi inachunwa yote. Wanakufa kwa kutoka damu nyingi, wanaachwa hapo, wanakufa mpaka wanabridi mpaka wanakufa. Kwa sababu gani? Neno la ushuhuda. Neno la nini? La ushuhuda. Lakini si hivyo tu. Kuna watu walichemshwa kwenye mapipa ya mafuta. Walichemshwa kwenye nini? Mapipa ya mafuta. Kwa sababu tu ya nini? Ya Injili ambayo wewe unaichukulia poa. Watu iliwagharimu maisha yao, iliwagharimu heshima yao, iliwagharimu utu wao. Amina. Lakini kuna mtumishi mmoja, si kama nataka kumsikiaga. Nishajaribu kumuomba sana, yani wakati tumeanza kanisa nishajaribu kumpigia kama mara kadhaa, tukaongea, and then kuna siku tukachat sana kwenye WhatsApp. Nikamwambia tamani uje, sio ngapi shamsikia Adamu aje. That guy ukimsikia, nikwambie kitu, yani wewe kama ulikuwa uongeaga habari za Kristo utaongea. Sasa nilimsikia Adamu aje, I was like namtaka huyu mtu. So nikamuomba sana, lakini kuna vitu tukawa tumeongea, akaniambia nafanya kazi na watu wa fulani, watu fulani na nini na nini, kama mnataka nije simu jiorganize na watu wengine. Nikasema okay, sio wakati wa Mungu, ikaishia hapo. Yule mtu akikusimulia vile ambavyo amegharimika kwa bali tu ya Yesu, hautachukulia poa wokovu, hautachukulia poa, hautachukulia poa. Vile ambavyo alimuona mama yake mzazi akiuawa mbele yake, akikatwakatwa vipande kwa sababu tu ya Yesu. Akikatwakatwa nini? Vipande na baba yake mzazi kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu ilikuwa ni familia ya Kiislamu, ya Kishehe, na alikuwa amesomeshwa na kuwa katika level kubwa sana katika dini yao. And then Yesu akamtokea. Alipomtokea akapinga sana, nafanyaje na wezaje na kwaje, lakini baadaye Mungu akamuokoa. Ikawa ni kitu cha ajabu sana katika familia. Lakini mama yake baadaye naye akamuelewa, akaokoka. Kwa hiyo baba alivyogundua, ikawa mission na kumuua mama na mtoto. Ashukuriwe Mungu kwa sababu huyu bado alikuwa na utumishi, Mungu anataka kumtumia, alimponya. Akaweza kukimbia, lakini anasema nilimuona mama yangu akikatwa vipande vipande, Mbele yangu. Nikabeba nikakusanya vipande vya mamangu nikaweka kwenye safeti, naenda kuzika. Kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Amina. Babangu mimi alikuwa wa dini hii huku. Alipookoka alikuwa rais. Kuna siku alikamatwa. Alishikwa, ametoka zake kazini bwana, giza giza ile anatembea zake. Yesu mzuri na nini na nini, akapigwa kona sehemu ti. Akahisi ni nini? Ni vibaka. Kumbe sio vibaka. Wanamwambia wewe kwa nini umegeuka? Nimegeukaje? Kwa nini umegeuka? Umegeukaje? Anasema wewe nani anakuambia umlokole? Hujui unatuaibisha, hujui unatudhalilisha. Unaambiwa, anasema nilichokumbuka nikajua ni mwisho wa maisha yangu umefika, kwa vile ambavyo nilikuwa nimekabwa kona, nimewekwa hapo kwenye hiyo kona. Anasema nimeshikwa namna ambayo hata kuhema siwezi. Ni vile ambavyo wangeongeza nguvu kidogo tu ningeishiwa pumzi nikalala hapo, wangesema mtu ameanguka, amekuta amekufa, lakini kumbe kiuhalisia nimeuawa. Anasema nilichokumbuka tu niliita Yesu. Nikamwambia Bwana Yesu, niokoe. Sina muda mrefu katika wokovu, sikujui vile, lakini nimesoma na nimesikia kwamba wewe ni Mwokozi. Na kama ni Mwokozi, ninaomba uniokoe. Ndio babangu alichosema. Akiwa katika ile hali amekata tamaa, hajui inakuwaje na kundi la watu limemshika. Anasema from nowhere ni kama vile utisho uliachiliwa. Wale watu ghafla tu wakamwacha, mwache bwana, mwache bwana, wakakimbia wakamwacha babangu akiwa mzima. Akarudi. Ndio ujue kwamba kitendo cha kuokoka sio kitendo cha kawaida. Amina, ni jambo ambalo katika ulimwengu wa roho lina maana kubwa sana. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema haya yote? Tunachukuliwa poa kushare na watu na tumepewa neema. Sasa hivi tuna uhuru mkubwa sana ambao naweza nikazungumza habari za Yesu na mtu hata asinitukane, hata asinisukume, hata asinielewe vibaya, na naweza nikamkaribisha kanisani na akaja kwa sababu ya uhuru tulionao. Lakini kuna watu ambao walilipa gharama kubwa sana kuzungumza habari za Yesu na hata ikawagharimu maisha yao na uzima wao. Na si kwamba ni historia tu, hata sasa hivi kuna baadhi za nchi ambazo huwezi kuzungumza Yesu waziwazi, huwezi kuzungumza Yesu waziwazi, huwezi kuzungumza habari za Yesu wazi. Ukikutwa wewe adhabu yako ni kifo. Ukikutwa na Biblia wewe adhabu yako ni kifo. Biblia wanachofanya, tunakusisitiza sasa hivi soma Biblia, unasumbua kusoma Biblia. Wenzako wanagawana page. Mwanzo sura ya kwanza anakuwa nayo mambo, Mwanzo sura ya pili anakuwa nayo Bishop, Mwanzo sura ya tatu anakuwa nayo Stanley, Mwanzo sura ya nne anakuwa nayo Baby Brai, alafu tunabadilishana. Wewe unasoma kibazo unampa mwenzio kwa sababu ukikutwa nzima umekwisha. Kwa hiyo tunagawana vipande. Alafu ndasoma kwanza namaliza nampa mwenzangu naye anasoma narudisha. Ndio hivyo inaendelea. Wewe Biblia yako mara mwisho kuigusa ni lini? Nisiseme unyanyue mkono kwa sababu ni aibu. Wengine hata mjui Biblia ziko wapi. Uongo uongo. Injili na sayansi imeenda sana. Sasa hivi tuna Biblia za kila aina kwenye simu na tafsiri mbalimbali unazozitaka wewe. Lakini nikwambie kitu, wanaosoma Biblia kwenye simu ni wachache sana. Can you imagine wewe na huyo mtu mkikutana mbinguni mtakuwa sawa? Tuseme kweli jamani. Tunazungumza. Yaani kwenye kanisa haina maana kwamba watu wakae kimya, yani ukiongea ni dhambi. Tunaongea. Si ndio? Hivi wewe Bibi Brai, ukienda mbinguni na huyo mtu mtakuwa sawa? Hamwezi mkawa sawa. Ni kitu ambacho kinawezekana. Kuna watu kuabudu kwao wanaabudu chini ya maandaki na wakigundulika ni bomu linarushwa pale kwenye andaki pu linawazika wote pale walipo. Kuna nchi ambazo za Kiarabu na zingine ambazo watu wanaabudu chini ya nini? Ya maandaki, na wakigundulika ni bomu linarusha, rafiki yangu. Wote wanafanyaje? Hapo hapo. Sasa nikwambie kitu, kuna namna tunachukulia poa. Tunapozungumza habari ya wito mkuu wa kuhubiri Injili, sasa hivi tuna neema katika nchi yetu na nchi zinazotuzunguka kwamba unaweza kumzungumza Kristo waziwazi na watu wakamsikia na isiwasumbue kabisa. Na wakati mwingine watu wanatutamani, wanatuadmire vile ambavyo unawezaje unywi pombe? Natamani kuacha pombe siwezi, unawezaje? Wewe unawezaje kulala saa 3 nyumbani? Mimi siwezi, na kesha baa. Unawezaje kuishi na mshahara wako ukakutosha? Mimi yani siwezi mpaka madili. Unawezaje kukaa bila kuwa na nyumba ndogo? Mimi mbona nyumba mbili tatu, yani hela inaniishia, nashindwa, yani siwezi kuvumilia kuwa na mwanamke mmoja. Yani anajiuliza, anakutamani yani. Yani una fursa hiyo, mtu anakutamani na bado uzungumze habari za Yesu, huwezi kumwambia. Can you imagine mtu anakuambia hivi, unawezaje yani? Unawezaje? Kuna wengine hapo walikuwa walevi, walevi tiki tiki tiki. Lakini siku walipokuwa kama kina nani? Nisikutaje, kuja ninyamaza rafiki yangu. Sikiza kwambie. Yeye kuna mtu alikuwa walevi. Walevi kweli kweli. Lakini umekuja kwa Yesu, kile kiu ya pombe kaisha. Sasa mtu anakuuliza, rafiki yangu uliachaje pombe? Hata Geoffrey, hata kumwambia ulianzaje?
Eti yani wewe hata huwezi hata kumwambia yani kwamba ngoja nikwambie kitu haikuhitaji wewe, inamhitaji Mungu. Haikuhitaji wewe, inakuhitaji Mungu. Mimi jamani ninavuta bangi na addiction ya bangi. Uliwezaje? Sigara uliwezaje? Uliwezaje? Yaani ni very simple. Kwamba nikwambie kitu rafiki yangu, hii inakupotezea muda na gharama kubwa. Ngoja nikueleze namna kutoka hapa nje rahisi. Tunarudi sasa, ndio hapo tunakuja. Inawezekanaje? Ndio tunarudi sasa katika agizo kuu ambalo tumeweza kulizungumza kwamba tumeitwa kuwafanya watu kuwa nini? Wanafunzi wake. Ndio tunasema ni uinjilisti. Uinjilisti ni nini basi? Uinjilisti ni kitendo cha kusambaza na kuinua na kuzungumza imani ya Kikristo kwa lengo la kushiriki na kushirikisha watu habari za Yesu kwa kuwatia moyo kwamba wanaweza kufanyika kuwa watu waliomwamini Kristo. Ni kitendo cha kufanyaje? Kuzungumza, kuwashirikisha, kuzungumza Victor, na kufanyaje? Kuwashirikisha. Na sasa hivi imeenda mbali zaidi, si kuzungumza tu. Tunazungumza kwenye WhatsApp, tunazungumza kwenye Instagram, tunazungumza kwenye Facebook, tunazungumza kwenye Snapchat, si whatever, kokote kule. Lakini kinasikitisha unakuta mtu mpendwa, yani yupo naye ametengeneza video, yani anacheza vitu vya ajabu ajabu, yani mpendwa, baada anaposti video kwenye TikTok. Yani mimi naona vitu vingi na washirika kwenye TikTok, unakuta mtu anaposti mpaka yani wimbo wa secular. Yaani wimbo wa secular kwa unajiuliza mtoto wangu au Yesu wangu, Mungu wangu, yani unasikia aibu wewe. Akati angetumia nafasi, ni mdada mzuri ambao kwa muonekano wake tu angezungumza kitu kingevuta mtu kwa vile urembo wake tu. Sasa dada anaongea nini? Si umeona? Lakini angalia alichoposti. Si wimbo wa nani huko, si wa nani yani. Unajiuliza mbona anachukua nafasi vibaya? Anaposti nini kwa status? Vitu vya posti vitu vya ajabu ajabu, mafumbo, manini nini. Mpaka unajiuliza hivyo vyote kuzungumza. Means za kuzungumza zimebadilika, zimeongezeka nyingi sana. Si kuzungumza hivi tu. Huna maneno ya kuzungumza kawaida, una simu. Tumia simu yako kuzungumza. Amina. Kwa hiyo uinjilisti ni kitendo cha kusambaza na kuinua na kuzungumza imani ya Kikristo kwa lengo la kushiriki au kushirikisha watu habari za Yesu na kuwatia moyo kufanyika kuwa waaminio katika Kristo. Huo ni uinjilisti. Injili ni nini? Injili ni nini? Injili ni nini? Injili ni nini? Victor, injili ni nini? Habari njema. Najua kila mtu atasema hicho ni habari njema. Okay. Injili ni habari njema. Okay. Maana ya kwanza ya injili ni habari njema za ujumbe wa Yesu Kristo na mafundisho yake. Kwa injili ni habari njema za ujumbe wa Yesu Kristo na mafundisho yake. Kifo chake, kwa injili inahusisha kuzungumza kwa habari ya habari zake. Kifo chake, kufufuka kwake na kufufuka kwake ambayo yanasababisha ama kuleta wokovu kwa mwanadamu, hatimaye uzima wa milele. Hiyo ni injili. Nazungumza habari za Yesu kwa habari ya maisha yake, kwa habari ya kifo chake, kwa habari ya kufufuka kwake, ambapo ninapozungumza na huyu, hatimaye lengo lake yote kumleta mtu kwa nani? Kwa Kristo, ili amwamini Kristo na kumfanya kuwa Mkristo na hatimaye kurithi ufalme wa nini? Wa Mungu. Amina. Kwa hakuna injili yote isipokuwa umezungumza habari za Yesu. Nazungumza shuhuda zangu, basi nazungumza vile Yesu alivyofanya katika maisha yangu. Sizungumzi habari zangu, basi nitazungumza neno la Mungu, kile ambacho amefanya. Amina. Na katika neno la Mungu linasema kwamba origin ya neno la injili ambayo ni gospel, ni gospel, ambayo ni old English term ikimaanisha kwamba habari njema. Gospel kwamba ni habari njema. Kwa hiyo kama ni habari njema, na nazungumza kile Kristo alichokifanya. Na kwa nini alikifanya? Alikifanya kwa sababu yangu mimi niokoke. Na mimi nikiokoka, mwisho nikiokoka, hatima yangu ni ipi? Ni mwisho kuona nini? Kuingia mbinguni, kuona Kristo. Na ndio maana nasema ukisikia mtumishi hata anahubiri anasema si mambo una si hakuna si hakuna na nini si mbinguni si kitu gani, ana crush bale mbinguni, ana changamoto. Kwa sababu lengo hasa la wokovu na habari njema na injili, tuokoke lakini tumuone Kristo, tuishi na Kristo milele. Hilo ndio lengo na hiyo ndio injili. Vinginevyo vyote sio injili. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu ambavyo vinazungumza sana habari hizi njema za Kristo na kwa habari ya kufa na kufufuka kwake, vingi sana unaweza kupata taarifa zake Yesu nyingi unapata katika Mathayo, katika Marko, Luka na Yohana. Hivi vinahubiri injili. Amina. Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Katika hivi vitabu utakuta vinazungumza sana kwa habari za Yesu, kuzaliwa kwake, kufa kwake, kufufuka kwake, kusudi la kuishi kwake, mambo aliyofanya duniani. Hiyo ndio tunaita nini? Injili. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana ya pili ya Injili tunaipata katika Warumi 1 mstari wa 16. Natamani tuisome hiyo tafadhali. Warumi 1 mstari wa 16. Anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu ufanyaje? Uletao wokovu kwa kila, kwa Yahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu. Injili nini? Ni habari njema za Yesu Kristo, kwa habari ya kufa, kufufuka kwake, ambazo mtu akizisikia zinamleta katika kumwamini na kumuingiza katika Kristo na kumfanya aurithi ufalme wa mbinguni. Lakini pili, Injili ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu. Kwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kwa kila anayeamini, huo uweza wa Mungu unasababisha fanyaje? Aokolewe. Amina. Lakini katika Biblia ya tafsiri ya habari njema anazungumza, anasema, sioni aibu kutangaza habari njema yenyewe. Umeona? Anasema yenyewe ni nguvu. Anasema yenyewe ni nguvu ya Mungu. Kwamba Injili ni nini? Ni habari njema, ambayo hiyo habari njema yenyewe tu, hiyo habari njema ni nguvu ya Mungu ambayo inaokoa. Kwa hiyo Injili ni nini? Injili ni nguvu ya Mungu ambayo inafanyaje? Inaokoa. Kwa tafsiri ya kwanza ni habari njema, tafsiri ya pili ni uweza wa Mungu. Okay. Tunapozungumza kwamba ni uwezo wa Mungu, sasa tunarudi pale kwamba kumbe hainihitaji mimi, wala si maneno yangu, wala sio mpangilio wa maneno yangu. Tunaelewana mpaka hapo? Tumerudi, tunaendelea, tunaelewana. Kwa hiyo ina maana kumbe hainihitaji mimi, ila ni nguvu ya Mungu, ni uweza wa Mungu ambao mimi haihitaji maneno yangu mengi, haihitaji ustadi wangu wa kupanga mistari, hahitaji, yani hahitaji. Ni kitu ambacho nataka kuzungumza, ninapozungumza ule uweza unatoka, ile nguvu inatoka na kubadilisha watu. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Tunaendelea mpaka hapo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uweza. Uweza ni nini? Uweza ni divine strength. Ni nguvu ya kiungu, divine strength. Uweza sasa ni divine strength. Ndio pale pale kwamba haikuhitaji wewe. Inahitaji ile nguvu ya kimungu. Lakini nasema ni authority, mamlaka. Ni mamlaka. Lakini tatu anasema capacity of God. Yaani ule uweza wa kimungu. Amina. Anasema a capacity of God to accomplish his will and purpose. Yaani kwamba huu uweza ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Huu uweza ni divine strength, ni nguvu ya kimungu, ni mamlaka ya kimungu, ni uwezo wa kimungu kuja juu ya mtu na kuhakikisha kusudi na lengo limetimizwa katika maisha ya mtu. Sasa kama ikifika hapo, ina maana injili is not about sisi, it's all about God. Ndio maana tunaambiwa sisi, wewe zungumza tu. Wewe fanyaje? Zungumza. Nazungumza nini? Nazungumza habari njema. Habari njema ni zipi? Kwa habari ya Yesu, kwa habari ya kufa kwake, kwa habari ya kufufuka kwake, kwa habari ya kila alichokuja kufanya ulimwenguni. Alipokuwa Bwana huyu jamaa aliponya, aliokoa, alitenda, alifanya moja. Ninazungumza kila alichofanya katika maisha yangu. Ndio sijui maandiko ya kutosha, lakini kuna kitu Mungu alifanya katika maisha yako. Kila ambacho Yesu alifanya katika maisha yako, hicho ndio unachozungumza. Unapokizungumza, uweza, capacity, authority, divine strength inakuwa nyuma hilo neno lako kuhakikisha mtu anabadilishwa. Tunaelewana mpaka hapo? Kama unaelewa, nyanyua mkono wako juu, sema naelewa. Sema naelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunasema tuna misuse. Ngoja nikwambie kitu. Kama ingekuwa maneno yako hayatoshi kumfanya mtu aache ulevi. Maneno yako hayatoshi kumfanya mtu abadilishe hatima yake. Maneno yako hayawezi kufanya mtu aponywe. Maneno yako, yani wewe maneno yako. Wewe unajua unaongea sana, afu hamna kitu kinafanyikaga kwa watu. Sasa maneno yako hayana. Lakini neno unalozungumza lenye mamlaka ya kiungu linaweza likabadilisha. Amina. Na kila Mkristo ana hii nguvu na hii capacity ya kufanya hivi vitu. Amina. Asubuhi Pastor Panja ameuliza kweli kitu, amezungumza kitu cha maana. Akasema wakati mwingine tufanye tu, lakini ukianza kufanya utaona matokeo. Ukianza kuzungumza na watu utafanyaje? Utaona matokeo. Amina.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi narudi pale tena niseme tu, nisisitize hichi kwamba tunapozungumza habari ya Injili tunazungumza habari njema. Sasa kuna vitu vingi sana mtu anasema tukirudi hapo ni maana tukianza kuzungumza aina za mapepo ni habari njema. Aina za mapepo, aina za majini, mizimu inavyofanya kazi, roho za mababu, hizo ni habari njema. Kuna jinsi ambavyo tunachanganya mambo Hii ni pati yake. Ukija na mamizimu tutakuombea, tutakemea pepo, lakini hatuna sababu kukujaza maarifa kwa habari ya mizimu inavyofanya kazi. Hatuna sababu ya kukujaza maarifa kwa habari ya majini yanavyofanya kazi. Na Wakristo ndio wanapenda. Kuna aina 7 za majini, mtu kashika dahari anaandika. My dear friend, hizo hazikusaidii. Hazikusaidii. Aina za mapepo. Nikwambia kitu, utabaki na uoga, utabaki na wakati mwingine utafungula mlango mwenyewe. Hata ukiona sisimizi tu, roho za kupeleleza hizi, roho za mapelelezo hizi. Kuna watu wanaishi kwenye hofu. Yaani hata wafurahii wokovu tena. Yaani wafurahii wokovu wana hofu. Mtu akimwangalia macho, yule atakuwa agent yule. Kanaangalia vibaya agent. Wewe. Mtu anapewa kitu, usile kwanza, kiombee kwanza, usile, usifanye, utaishi katika hofu. Lakini chanzo nini? Umesikiliza wewe wachawi wanavyofanya kazi. Wachawi kanisani, nilikuwa mchawi kanisani nafanya nini? Sikatai kusikiliza, lakini usiruhusu. Hizo sio habari njema. Hizo sio habari njema. Zitakuongea hofu, zitakufanya usiamini watu. Utakaa katika mashaka na hofu. Maombi yako yatajaa kukemea tu na kuvunja vitu ambavyo havipo. Utaika uadui na watu usiokuwepo. Akiingia mjusi ndani, roho ya upelelezi. Akiingia chula ndani, huyu katumwa. Yaani utaishi kwa hofu, hata hautafurahia wokovu. Mimi ninachukia. Yaani mimi siko. Hata mtu akija kunifuata huyu huyu kama na maroho na nini. Mimi sijui nikoje, sijui hata sijui nikoje. Siaminige mavitu. Yaani naaminige hakuna mtu anaweza kaniloga, yaani naaminige hivyo. Yaani naaminige tu. Yaani kwamba naaminige tu, sasa mtu anaweza kaniloga. Kama yuko hapa mchawi ajaribu, lakini nikwambie kitu, mimi naaminige siwezi kulogeka. Siaminigi uchawi kabisa. Kwa sababu nimeamua kufunga mlango katika ile eneo. Sio habari njema kwangu. Sio habari njema. Kwa kuna vitu ambavyo tunasema tujue kwamba kuna Injili. Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu. Injili ni habari njema. Habari njema zipi? Naeleza kile Kristo alichofanya katika maisha yangu, vile ametenda, safari niliyotembea naye tangia nimemwamini, mambo aliyofanya. Na kila Mkristo ana ushuhuda. Kila Mkristo ana neno la kusema kwa habari ya huyu Yesu. Kila Mkristo. Kama hauna, jiulize mara mbili mbili kwa habari ya wokovu wako. Jiulize. Nakwambia ukweli, lazima kila Mkristo, kuna sehemu uliumwa akakuponya. Kuna sehemu ulipita katika kipindi kigumu akakushika mkono akawa pamoja na wewe. Kuna nyakati ngumu ulipita za ugumu sana, Mungu akakusaidia. Kuna wakati Mungu alipigana vita yako wewe. Kuna namna, kuna vitu ulikuwa unang'ang'ana navyo Mungu akakusaidia. Kuna unang'ang'ana navyo. Yeye unang'ang'ana, unambia Bwana Yesu sirudi tena. Hichi sifanyi. Hiki Yesu mimi sirudi. Umepiga mweleko, rudi tena, Yesu nisamehe. Yesu ni rehemu. Alifanyika kama rehema, kama pendo. Alikupenda, kukuacha, kukutupa, kukukataa, akakutupa nje. Unaweza ukaelezea kwamba nikwambie kitu, usinione hivi. Nilikuwa nakunywa pombe na kuja kanisani, na kunywa pombe na kuja kanisani, na kuja, lakini siku niliacha hata sikujua niliachaje. Maisha yetu yamejaa sana nini? Yamejaa hukumu. Mtakufa, utaenda jehanamu, utaangamizwa wewe, hautamuona Mungu. Alafu wewe unajiona mwenye haki, mtakatifu fulani hivi, umeshuka yani na kitu cheupe. Yaani huwezi kujichanganya naye. Kwa ukikaa kazini unakaa kama mtu fulani umejitenga, wewe mtakatifu sana na huwezi ukaongea na wenye dhambi. Ukikaa katikati yao kuna vitu yani, kuna namna unajiweka kiasi kwamba inakupa wakati mgumu sana kuzungumza nao habari njema. Nikwambie kitu, Yesu ukitaka kuvua samaki au kai pembeni ya bahari ama ziwa, ufukweni, unaogopa kuchafuka, yani kunuka shombo. Naogopa yani. Mimi mvuvi stadi sana mimi, lakini siingiagi majini. Unazengua. Wewe sio mvuvi. Mvuvi unafanyaje? Unaingia ndani. Unaingia wapi? Ndani. Na kule ndo kutana na samaki. Na ukitaka samaki wakubwa unaenda kirindini kabisa, sehemu ambayo ni hatari. Ikitokea mtumbwi umefanya hivi na hujui kuogelea, imekula kwako. Hapo tunapata samaki wakubwa. Nikwambie kitu, tunahitaji kujaa pendo la Kristo ili kuzungumza habari za Kristo. Tusijae hukumu na shutuma kwa watu. Ukiwa mtu wa hukumu hautapata watu. Ukiwa mtu wa hukumu hautapata watu. Na watu hawatakusikiliza wala hawatafungua mioyo yao. Lakini ukijaa pendo itakuwa rahisi sana kwako. Amina.
Kuzungumza, kwa sababu nimerudi pale pale, nazungumza shuhuda, alafu uwezo wa Mungu uko nyuma ya kile nachokuzungumza kubadilisha maisha ya nini? Ya watu. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 nasema, nataka kuzungumza sasa pale kwa vitu gani ambavyo tunavihitaji ili kuhubiri Injili. Vitu gani tunahitaji kuhubiri Injili? Anasema katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu. Cha kwanza anazungumza hapo, nataka uone katika huu mstari nguvu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi na katika Samaria. Amina. Lakini katika Matendo sura ya pili mstari wa kwanza, tuendelee pale. Matendo sura ya pili mstari wa kwanza. Sura ya pili mstari wa kwanza. Matendo sura ya pili mstari wa kwanza. Hata ilipotimia, okay. Twende mstari wa 4. Sura ya pili mstari wa 4. Hii hapa inazungumza katika ile andiko, inazungumza vile ambavyo wanafunzi walikaa katika chumba wakisema wanasubiria. Andiko pale mstari wa kwanza anasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi. Sawa? Sasa okay, hapa tumekaa tunasubiria sasa. Wanasubiria kupata nguvu. Okay, mstari wa 4 anazungumza pale. Nataka kuonyesha vile ambavyo nguvu iliwafanya wakawa mashahidi. Katika mstari wa 4 anasema wote wakajazwa kwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 5, na walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila aina na taifa na nchi. Okay. Kwa mstari wa 4 anasema Roho Mtakatifu akashuka. Hiyo nguvu ikafanyaje? Ikawashukia. Sawa sawa. Mstari wa 11 twende. Mstari wa 11. Mstari wa 11, sura ya pili mstari wa 11. Anasema Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa watu wakisema kwa lugha zetu na matendo makuu ya Mungu. Pale mwanzo mstari wa sura ya kwanza mstari wa anasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili mtakuwa mashahidi. Mashahidi, shahidi ni nani? Shahidi ni mtu anayezungumza habari alizoziona, alizosikia, alizo experience, si ndio? Huyu ni shahidi. Aliyeziona, alizisikia, ali experience, huyu ni shahidi. Kwa anasema mtapokea nguvu kwanza, lakini mtakuwa shahidi, mtakuwa mashahidi wangu. Mashahidi wangu kama mtazungumza habari mlizozisikia, mlizoziona, mlizo experience, habari njema. Sasa katika Matendo sura ya pili, mstari wa 4 anasema Roho Mtakatifu akawashukia, nguvu tayari wamepokea. Lakini mstari wa 11 anasema wakaanza kunena kwa lugha na hao Wakrete na Waarabu wakasikia wakizungumza habari. Hapo nataka ujue matendo makuu ya Injili. Umeelewa? Wanazungumza nini? Matendo makuu ya nani? Ya Mungu, ambayo ni nini? Ni Injili. Injili ni nini? Ni habari njema. Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu. Kwa wanasema hapa wanazungumza matendo makuu ya Mungu. Ndio maana wanazungumza nini? Injili. Twende mstari wa 14. Kitu ambacho hii nguvu inafanya sasa. Wa kwanza wamepata nguvu, pili wanaweza kuzungumza Injili, wanaweza kunena Injili kwa lugha mpya. Lakini katika mstari wa 4 tunamwona Petro ambaye alikuwa muoga sana. Kila mara anaulizwa anamfahamu Yesu, anasema simfahamu. Anakimbia, anajikana, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Hapa anasimama kwa ujasiri. Lakini hatumuoni akisimama kwa ujasiri before. Anasimama kwa ujasiri baada ya kufanyaje? Kupokea nguvu. Baada ya kufanyaje? Kupokea nguvu. Anasema jamani, mnachokiona hivi ni 1 2 3. Hawa watu hawajalewa. Hawa watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na Kristo amesema anaanza kuzungumza Injili. Anazungumza Injili, anazungumza Injili kwa sababu hofu imefanyaje? Imeondoka. Lakini cha nne ambacho tunakiona baada ya watu kupokea nguvu ni katika hiyo hiyo mstari wa 37, sura ya pili mstari wa 37. Sura ya pili mstari wa 37. Anasema waliposikia haya wakachomwa mioyo. Hivi unafikiria ilikuwa inachoma moyo ni maneno ya Petro ama ni ile nguvu nyuma ya? Tunaelewana mpaka hapo? Si maneno ya Petro. Petro alikuwa hana ujasiri wa kuongea hapo nyuma, alikuwa anakimbia. Akishindwa sana anachukua panga anakata mtu sikio. Afu anaishia zake. Anajificha. Na inasemekana alirudi kuvua samaki yani baada ya kusikia Yesu amekamatwa. Kaona mimi siwezi sasa, ya mambo mimi siwezi. Lakini hapa anazungumza neno. Anapozungumza ile neno, huyu alikuwa na uoga. Neno linatoka mpaka linachoma watu mioyo. Kwa hiyo kwamba haimhitaji yeye.
Petro hakuwa na elimu yoyote ya kuzungumza mpaka mtu achome moyo. Hakuwa. Alikuwa mvuvi wa kawaida tu. Lakini anasema watu mioyo ikafanyaje? Ikachoma. Ni matokeo ya nini? Ya ile nguvu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 41. Mstari wa 41 anazungumza pale ambapo anasema watu 3,000 wakaokoka. Watu wangapi? 3,000 kwa injili ambayo Petro anazungumza baada ya nguvu. Amina. Baada ya nguvu. Baada ya nguvu watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Watu wanazungumza matendo makuu ya Mungu. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana? Petro anasimama kwa ujasiri anazungumza injili. 4, watu wanachomwa mioyo. 5, watu wanaokoka. Wanauliza tufanye nini sasa? Yaani kwa kweli tumesikia tufanye nini sasa? Kwa hiyo basi kila muamini ni rahisi sana kuhubiri injili. Nimezungumza. Injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Injili ni habari njema ya Kristo katika maisha yetu. Amina. Unapozungumza habari hizo kuna uweza nyuma ya kusababisha matokeo katika maisha ya mtu. Amina. Kwa unachokihitaji nini kama Mkristo? Nahitaji vitu gani? Tuna vitu kama vitano ambavyo nataka tuzungumze. Na vi mention tu vitu vitano. Cha kwanza, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Hicho tu. Watu wengi kanisani wapo, lakini nikwambie kitu, wengi hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana wakati mwingine maneno yetu tunazungumza hayana nguvu nyuma yake ya kusababisha vitu vitokee. Kama Mkristo na kama mtu aliyeokoka, kila mmoja, najua kila mtu ana sehemu kiasi ya Roho unapookoka ambayo inafanya kazi ndani yako. Kwa natamani sana ujiongeze ili ile nguvu idhihirike na kufanya kazi zaidi katika maisha yako. Kwa kila Mkristo anahitaji nguvu ya Mungu. Kwa sababu bila nguvu ya Mungu utazungumza maneno makavu matupu ambayo hayatakuwa na matokeo. Tunaelewana? Bila hiyo nguvu ya Mungu utazungumza maneno ambayo hayana athari yoyote. Na mtu hatachomwa moyo. Na mtu kwa sababu ili abadilishwe anahitaji hiyo nguvu ya Mungu. Kwa ndani yako kuweka shauku ya kutaka Roho Mtakatifu nijaze kwa nguvu yako. Kipe kinywa changu nguvu. Ndapokuwa nikizungumza vitu vitoke na nguvu. Si ndio? Tunaelewana mpaka hapo? Kwa kila Mkristo anahitaji nguvu ya, kama jirani yako amelala mwamshe, mwambie amka. Sawa? Mwambie amka, mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Najua kuna joto na kuna uchovu, lakini mwambie amka. Amina. Kila Mkristo anahitaji Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Tunaelewana mpaka hapo? Nimesema kila Mkristo anahitaji nini? Kila Mkristo anahitaji nini? Okay. Kila Mkristo anahitaji ushuhuda. Ushuhuda. Ni vizuri kusema neno nimesema. Kuna vitabu hapo mbele ambavyo nimezungumza. Nimesema Mathayo, Luka. Sawa? Hivyo vyote unaweza kusoma vina injili, vya injili. Visome hivyo sana ujue habari za Kristo. Alipozaliwa, kuishi kwake, vitu alivyovifanya, ili uwe na taarifa za kutosha. Lakini pia sina mistari mingi ya kutosha, mwambie kile Kristo alichofanya katika maisha yako. Wewe unajua vile alivyofanya. Mwambie ushuhuda wa maisha yako. Mwambie vile Mungu amekusaidia, mwambie vile Mungu anakutetea, mwambie vile Mungu anafanya katika familia yako. Hauwezi ukakosa kitu cha kumwambia mtu kwa habari ya ushuhuda ambao Mungu amefanya. Kwa kila Mkristo anahitaji ushuhuda wa safari aliyotembea na Mungu, mambo aliyopitia na vile Mungu alimtoa. Sikiliza, usijifanye tu hori. Ukienda mwambie vile ambavyo ulikuwa unashindwa. Mwambie unaona mimi hapa, mimi nilikuwa siwezi kulala bila kumeza pakti ya sigara. Mimi hapa. Asikuone kama vile hujai kutenda dhambi. Yaani wewe mtakatifu wa Israeli, hujai kukosea. Mwambie mimi nishakoseaga. Nishafanya sana makosa lakini Mungu alinisaidia. Ndio sikuacha mara moja kuvuta nani sigara, lakini nilipunguza nikapunguza, mwisho kiu ikafanyaje? Mimi unaniona hapa nilikuwa nalala kwenye madimbwi, yani naanguka, yani mimi mlevi chakali. Usiende kama hujawahi kufanya makosa. Hiyo ndio inafanya wakati mwingine watu wanaogopa. Sasa mimi siwezi kuwa mtakatifu kama wewe. Lakini mwambie nikwambie kitu, mimi nilipo hapa nishafanyaga makosa sana. Ni hivi nilivyo ni Kristo amenisaidia, wala sio nguvu zangu. Unachohitaji wewe ni kumpokea tu. Alafu anza kusoma neno, twende kanisani, tufunge, tuombe, uone kama hautaweza. Na wakati mwingine usi expect akifika tu wiki ya kwanza awe amenyoka. Anaweza kaendelea kuzingua. Yaani anazingua, kesho nampigia twende kanisani, akamwambia yani leo siendi nimelewa rafiki yangu. Naambia twende hivyo hivyo. Usianze wewe unaona sasa umeokoka gani wewe? Mwambie umelewa, nakuja, mfate, mpushi, njoo naye kanisani. Kaambia hapa unapoona hapa sasa leo nimetoka kulala kwa demu yani nasikia hukumu siwezi kwenda kanisani. Mwambie nikwambie kitu, twende. Twende. Usiambie unaona nini unarudi tena nyuma unajichafua, wewe hufai kabisa. Nikwambie kitu, hakuna anayefaa. Wote tunajua ni neema tu imetushikilia. Wewe mwenyewe unajua mambo gani unang'ang'ana nayo mpaka leo, unajua.
Mwongo, unajua. Wewe mwenyewe unajijua. Unajua kuna dhambi za sirini jamani nyingi sana watu wanafanya. Wewe unajijua yani vile ambavyo unajijua, sasa unachungulia pornography unajijua. Na uko hapa usijifanye uko rohoni sana. Watu wanajifanya wako rohoni. Niko peke siku unachungulia. Unachungulia alafu unarudi dhambi unaacha, unafunga peji pa, lakini unajijua. Unajijua kwamba unang'ang'ana. Kuna vitu bado unang'ang'ana. Kwa wakati mwingine anaweza akakudisappoint leo anazingua, kesho anasimama, isikusumbue, si wajibu wako wewe. Inaibadilisha ni nguvu nyuma ya. Nimesema nguvu nyuma ya. Amina. Kwa kila mtu ana shuhuda, mwambie mtu kile kishicho ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Kwa hiyo unahitaji Roho Mtakatifu, alafu unahitaji ushuhuda wa kuzungumza. Unapozungumza kwa ushuhuda ule Kristo, nguvu ya Mungu inakuwepo kukusaidia na kubadilisha yule mtu ambaye anafanyaje, anakusikiliza. Amina. Cha tatu, tunahitaji upendo. Watu wa Mungu tunahitaji upendo. Really I tell you, hamna kitu kinachovuta watu kwa Kristo kama kupenda. Hata sisi tunajua, anasema alitupenda tukiwa tungari wenye dhambi. Lakini tunazungumza kwamba tabia yake kubwa Mungu ni pendo. Sasa nikwambie, kama Mungu angekosa upendo, dunia ingeshaangamizwa siku nyingi sana. Lakini kwa sababu ya pendo ndio maana anatuvumilia, anatusamehe, ana rehema nyingi sana kwa ajili ya pendo la Kristo. Nikwambie kitu, upendo ni kila kitu. Ukiwapenda watu, hakuna mtu avutiki katika pendo. Nikwambie kitu, watu wana njaa ya kupendwa. Watu wengi sana wana watembea kwa barabarani, watu wengi hawajawahi kupendwa. Really I tell you. So ukimwonyesha upendo umemmaliza. Ukimwonyesha upendo pamoja na makosa na maisha anayoishi, muonyeshe tu upendo. Umpende tu, utakapompenda lile pendo litabadilisha. Na maana sasa vipi tunaongea vipi na watu? Tunashiriki vipi katika maisha ya watu? Tunahusika vipi katika maisha ya watu? Pale katika mtaa uliopo, unashiriki katika vitu vya watu? Unasimama na watu, unasalimia watu, unapenda watu, unahusika. Inakuwa rahisi sana kuzungumza na kukaribisha watu kanisani. Lakini kama hauna ushirika wote na upendagi watu ni ngumu. Kwanza watu wanakuchukia. Mtu analinga yule mlokole gani? Anaringa, asalimiagi watu. Unajua eh? Hata huwezi kabisa kufanya chochote. Haji kwenye misiba, ashiriki mambo ya watu, anajifungia tu ndani. Anajifanya mlokole sana, anajifanya mtakatifu sana, utawapata. Kazini kwako unapofanya kazi, unaishije na watu? Unaishi na watu, unawapenda, unawasikiliza au wahukumu? Unasimama nao, unawasikiliza vizuri, unasimama nao, unawatia moyo. Nikwambie kitu, vile utakavyoishi na kuonyesha pendo ni ushuhuda tosha wa kufanya mtu aje kanisani. Hivyo tu ukimwambia tuna event fulani, twende, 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 kwa sababu anatamani awe karibu na wewe, kwa sababu lile pendo linamvuta tu awe karibu na wewe. Umeelewa? Anajua yani ukimwambia twende kanisani anaogopa kudisappoint kwa sababu anajua unasimamaga na mambo yake. Akiwa na changamoto huko pale. Nikwambie kitu, pendo. Pendo. Watu wa Mungu, pendo. Na hili pendo alianzia nje. Hapa kanisani tu tunatakiwa tupendane pia. Yaani kuanzia hapa kanisani tupendane. Penda mwenzako, usimsemee mabaya, usimwazie mabaya, usimnenee mabaya, usizushe vitu vibaya. Kwa sababu kama uko kanisani unazusha vitu vya ajabu afu watu wanaumia wanaacha kuja kanisani, unazingua. Unazingua. Sasa kule nje je? Kwa hiyo ni vizuri tuanze kupendana kuanzia kanisani, lakini kule nje pia tupende. Hatuna haki ya kuhukumu watu zaidi ya kuwapenda na kuwavuta kwa Kristo. Yesu anapenda kila mmoja. Ndio maana anasema anatumulikia mwanga, anatunyeshea mvua wenye dhambi na wasio na dhambi, kwa sababu kile pendo ambalo analo kwa Kristo, analo kwetu. Amina. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na pendo. Ukipenda watu itakusaidia sana kuongea nao. Watakuamini, watafungua mioyo yao kukusikiliza. Amina. Sisi tunafahamu, kila mtu anajua. Ukimpenda mtu chochote anachosema unafanya. Uongo uongo. Hautaki kumuumiza, si ndio? Akikwambia sitaki uende hapa, unasema nikienda atazingua yani. Kwa sababu nampenda, acha nisimuumize, si ndio? Nikifanya hiki nitamuumiza. Wacha niache kwa sababu napenda kiasi kwamba sitaki nimuumize. Kwa hiyo ukipenda mtu, yani ukimpenda, akijua unampenda, utakachomwambia chochote atafanya. Twende kanisani, twende tukaombe, atakuja atafanya kwa sababu umefanyaje? Umempenda. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha nne ni kukutana na mahitaji ya watu. Wakati mwingine kama huwezi kuzungumza, kusema siwezi kuzungumza mimi kumhubiria mtu, kumshuhudia, jifunze tu kukutana na mahitaji ya watu. Ana changamoto hii, kutana nayo. Ana changamoto hii, kutana nayo. Alafu baada ya hapo mkaribishe kanisani. Alafu ukimleta kanisani, wewe mpeleke kwa mtu ambaye unajua anaweza kaongea naye. Mwambie dada Pastor nani, Dr. Teddy ongea na huyu mtu. Pastor Dennis, mwenyekiti Dojin ongea naye huyu mtu. Lakini umekuwa kukutana na uhitaji wake, kwa anaona unamjali, anaona unahusika na maisha yake, kwa anakuamini kwa vile ambavyo unajitoa katika maisha yake. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha tano na cha mwisho, kuwaombea. Tunafahamu hakuna mtu yote anakuja kwa Kristo isipokuwa amevutwa na nani?
Na Kristo, si ndio? Hakuna mtu yote anakuja kwa Kristo isipokuwa amefanyaje? Amevutwa na Kristo. Kwa kuna watu utazungumza nao, utawapenda, utawajali, utahusika na maisha yao. Ukiona imegoma, wewe endelea kuwaombea. Ninawapaga ushuhuda wa rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye miaka 4, kuanzia form 1 mpaka form 4. Alikuwa best friend wangu sana. Nilikuwa nampenda mno na ananipenda sana, lakini alikuwa hajaokoka. Mroba ni alinyoka hivi. Anakunywa pombe na maboyfriend anafanyaje? Yaani ikana niumiza sana. Nikamwambia habari za Yesu. Ananiambia, wewe haiwezekani kuokoka ukiwa kijana. Wewe unaokokaje ukiwa kijana? Unajitesa. Na singine mpaka ananitafutia boyfriend, kaka zake, marafiki zake, ananipeleka kwa, ananiambia Eliza, huyu kakaangu huyu ana hela. Alafu ametulia yani, hajaokoka lakini ametulia. Huyu mkubalie huyu. Ananiambia hapana, mimi nimeokoka siwezi. Ananiambia wewe mjinga wewe, mjinga wewe. Mimi ndio mwanamume ambaye ningemtaka kakaangu, niko sawa kabisa. Wewe unazingua wewe, mimi mjinga sana wewe, huyu atakutunza vizuri. Naambia mimi nimeokoka siwezi. Tunaenda sikia kwenye party nyumbani kwao nyingi wana mapombe makubwa kubwa, machupa manini. Anaambia Eliza, onja kidogo. Naambia mimi nimekwambia nimeokoka siwezi kunywa chochote. Sasa starehe yako nini? Yaani rafiki yangu mbona niuzi ulokole tu yani, afu mdogo mtu form 1 form 2 unajifanya umeokoka, unaokokaje wewe? Tutaona. Ngoja ufike form 3 utapata boyfriend. Ananiambia poa. Tukaenda form 3 hakuna, form 4 hakuna. Form 5 akaenda shule nyingine, mimi nyingine, kidogo tukaenda kwa marafiki tunatembelana. Naona bado nimenyooka. Nikimwonyesha mtu namwambia mchumba wangu. Ananiuliza amfanyi chochote, ananiambia hamna chochote. Amfanyi au unadanganya? Ananiambia kweli hamna chochote tunafanya. Ni mchumba tu. Tulienda namzungumzisha, nikaanza kumwombea Mungu muokoe, Mungu muokoe, Mungu muokoe. Tukaenda chuo kikuu, akaenda kwingine, mimi nikaenda kwingine, nikaolewa, nikaja huku. Siku ananipigia simu ananiambia Eliza, Bwana Yesu asifiwe. Namwambia wewe, naambia acha mambo yako wewe. Anaambia Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, mtumishi wa Mungu. Wewe ananipea ni salifu, ni salifu huyu cha pombe. Anapenda boyfriend hivi. Hamna. Naambia wewe acha mambo zako. Mtu wa Mungu nimeokoka siku hizi niko Efata naabudu Mungu ni mwema. Nilipiga ukunga ofisini. Tena katoni nilikuwa nimeajiriwa bado kwa ofisi za watu, nilipiga ukunga. Director wangu mmoja alikuwa Mwingereza yuko kule, mwingine Mjerumani, mwingine si wa Kenya huko kule. Nikasema haleluya! Afu nikastuka niko ofisini. Nikasema Mungu, wote wakastuka kaniangalia. Mabosi wangu wananiangalia, huyu vipi? Nilishindwa, nikamwambia nikwambie kitu, naomba nikate simu nitoke nje. Nikatoka nje nikamwambia unasema kitu gani? Nikamwambia Eliza nimeokoka. Ninampenda Yesu. Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Ameokoka kuniliko. Ameokoka kuniliko. Akaanza kunihubiria, wewe ninaona kwenye Facebook unavaa suruali, suruali ni dhambi. Eti ananihubiria. Naambia wewe acha kunizingua haya. Wewe nini? Ananiambia nini mtumishi wa Mungu? Nimeona unavaa hivyo sio kabisa. Kasa Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Huyu ndo kaokoka hivi. Lakini kilichonifikisha hapo ni maombi. Nilikuwa namwombea, nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda mno. Mno. Yaani nilikuwa si niko unajua leo anaposema Solomon na Daudi kwamba nafsi zimeambatana. It was like that. Mpaka leo. Yaani miaka yote bado ni rafiki. Tukikaa tunaweza kuzungumza vitu yani ambavyo hakuna mtu anaweza nikazungumza naye. So nilikuwa naumia sana. Kwanza anampenda Mungu lakini anampenda Mungu sehemu sio sahihi. Anapenda ibada lakini sio sehemu. Sasa nikasema hii nguvu hii ningeipata hii katika ufalme hii. Na anatumika, amekuwa mwalimu saizi mkuu wa shule huko si gani huko. Anapiga injili, anasupport watumishi wa Mungu. Nakwambia yani amekuwa ni jembe vile nilivyokuwa namuona ni hivyo hivyo jembe kweli kweli. Yaani mpaka unafurahia. Nikwambie kitu, endelea kuwaombea. Unazungumza naye haeleweki, mpende. Husika na maisha yake, muombe, endelea kumwombea. Mkaribishe, usikate tamaa kumkaribisha katika activities mbalimbali. Omba naye, ana changamoto ya changamoto yote, mwambie nikwambie kitu, nitafunga na wewe siku ngapi? 3. Yeye hawezi kuomba, wewe mwambie nitafunga mimi, afu tutaomba pamoja. Aje tu akae hapo, wewe omba, aseme amen, amen. Mungu atafanya ili kujifunua kwake. Yaani katika hizo kesi Mungu anafanyaga sana ili kujifunua tu amuelewe. Ana changamoto sana, naambia kwamba tushikane mikono, tumwamini Mungu katika hichi. Tushikane mikono tuombe. Lakini mimi sijui kuomba. Wewe usiombe, mimi nitaomba. Wewe usifanyaje? Usiombe, mimi nitaomba. Mshike, tamka maneno. Nikwambie kitu, hata kama hujanyooka vizuri, Mungu atafanya kwa sababu anamtaka yule mtu. Na ukoi kwa sababu eti umenyooka. Yaani nisikuwa na mavitu, una machangamoto yako, lakini nakwambia kwa sababu tu ya ufalme, Mungu atafanya lile jambo. Atafanya lile jambo kwa ajili ya utukufu wake tu, ili kwamba kumvuta yule mtu. Sikiza, Mungu anataka kujitalia utukufu tu. Na sikiza, Mungu ni halisi. Anaposema anaokoa, ni kweli anaokoa. Jamani, wokovu ni halisi. Really, ni halisi kabisa.
Kwa kuna nguvu ambayo inabadilisha mtu mpaka mwenyewe unashangaa huyu amebadilikaje? Huyu amebadilikaje? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Napozungumza kabla ya pendo la kuvuta watu kwa Kristo, kuna mama mmoja ambaye yeye alikuwa ameokoka na mume wake hajaokoka. Na mume wake alikuwa cha pombe, yani cha pombe, anaenda baa, anarudi saa 8, saa 9 amefika, anaanza kupiga kelele kule. Wewe mwanamke, fungua mlango, wewe fungua mlango. Kabla sijapiga teke, fungua mlango. Mwanamke halali, anaenda anafungua. Akifungua anataka chakula, hataki chakula cha kwenye hot pot, anataka chakula fresh. Kwa hiyo lazima aingie jikoni ndo apike ugali hiyo saa 8 usiku wa moto ndo aulete. Hataki kula chakula kilichokaa kiporo. Sasa ikawa ni hivyo, kila mara anapika, anaweza, anamwandaa, anamwogesha, anamfuta, twende tukalale, mume wangu anaenda kulala. Na kama kuna vitu vingine anavitaka pamoja na mapombe yake, lazima kama mke afanyaje? Awajibike. Mmeelewa mjanielewa? Ndio. So wewe unanuka mapombe yako, hebu kaa huko. Mmoja dhambi wewe. Alafu unacheka kesho kutwa unasema jamani mimi nimepita kwenye jaribu, mume wangu afanye. Wewe kuna sehemu umefeli. Mwenzako anapika chakula saa 8 usiku na anafanya wajibu wake wote kama mwanamke, japokuwa mwanamume ni mlevi. Sasa mwenzie baa akawa anamwambia mimi mke wangu ananisumbua, yani jeuri, mwanamke anakataa kufungua mlango, anamwambia wewe hujui wewe, mimi mke wangu mlokole mjinga, halali mpaka nirudi. Alafu nikirudi anapika chakula fresh. Alafu halali mpaka mimi nilale kitandani. Huyo mwanamke ni kama unabisha twende kwa mwanamke wangu. Akasema hamna kitu, hamna mwanamke kama hivyo. Akamwambia twende. Siku akabeba mwenzie, twende. Wewe mwanamke wewe pumbavu, fungua. Saa mume wangu, fungua, saa mume wangu kafungua mlango, karibu baba, karibu. Kamvua viatu, kafanyaje? Yule mume anamkonyeza mwenzie, unaliona? Namuona, namuona. Mwanamke anaona, anasema Mungu nisaidie. Akamaliza baba, akasonga ugali, titi, titi, karibuni chakula, karibuni chakula. Asante, wakala chakula. Sasa maji kunywa wapi? Haya hapa. Ambia namsindikiza rafiki yangu. Nitarudi. Hakuna kulala mpaka nirudi. Usijali mume wangu nakusubiria. Akatoka akaenda kumsikiliza, akasema namkomboa leo narudi saa 10 uone kama atalala. Nakwambia halali. Kweli akaenda akazunguka rafiki yake, akamfikisha, akarudi saa 10. Mke kakaa anamsubiria. Mke mume wako, karibu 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 karibu. Akaingia akalala. Kesho yake akaamka akasema mimi nilifanya kama show off kwa mwenzangu, lakini mtu ana kitu cha ajabu. Akamwambia mke wangu, nimekuwa nikikutesa miaka yote. Ninalewa, ninafanya vituko, lakini hujawahi kulalamika, bado umefanya majukumu yako. Ni nini kinachokufanya unakuwa hivi? Ni pendo gani ulilonalo? Akamwambia mimi nampenda Mungu na nakupenda mume wangu. Akamwambia nikwambie mke wangu, nipeleke kwa mchungaji wako nikaokoke. Nipeleke. Wanaume wenzangu wote wanalalamika vile ambao wake zao wanawatreat, lakini mimi unanitreat special. Nimekosea nini mimi? Kwani nimekutenda jeuri miaka hii yote? Ninamtaka huyu Mungu wako mke wangu. Nipe nipeleke nikamfuate Mungu. Kama Mungu ndiye amekufundisha kupenda hivi kuliko wanawake wengine, nipeleke. Yule mama akasema Mungu asante. Anasema nikanasubiri asubuhi kuche haraka asije kabadilisha. Asije akasema nimebadilisha maamuzi. Anasema asubuhi nikampeleka kwa mchungaji, akaomba sala toba, yule baba akasimama wima, ameokoka. Na kupitia yule baba warafiki zake tena wengine nao wakaokoka. Wakasema kama mshikaji ameweza kuokoka kuacha pombe na sisi tunaweza. Kwa kupitia huyu mama wanaume karibu 5 6 wote wakaacha pombe wakaokoka na wake zao wakaja kanisani. Lakini nini? Pendo. Nini? Kukutana na uhitaji. Nini? Wewe umeokoka, una mume hajaokoka. Unamdharau, unamtreat. Na Mungu linasema ukiwa umeokoka, ukiwa mmeoana kabla hamjaokoka na ukaokoka, hutakiwi kumwacha mume wako. Mume wako anatakaswa kupitia wewe. Na haikuondolei wajibu wako kama mke. Haikuondolei kuacha kumheshimu. Utakuwa unaendelea hata kama ni mlevi unaendelea kumheshimu. Hata kama ni mlevi unatakiwa bado kuendelea kumhudumia kama mume. Hata kama ni mlevi lazima ujitoe kwake kama mume. Sasa shida nyingi sana watakatifu wa Mungu mpaka wanaume zetu wanakasirika saa nyingine ni vile ambavyo unajua hajakuwa unaweza kumtreat, kumhukumu. Wewe mlevi wewe, usiniguse mimi. Shauri yako chakula kiko kule, usinisumbue mimi. Jitapikie huko utajua nitafanya kesho asubuhi, nitasafisha asubuhi. Nikwambie kitu, hakuna namna atavuta kwa Kristo. Lakini vile ambavyo utamuonyesha pendo la Kristo litamvuta kwa Kristo. Amina. Tunahitaji pendo la Kristo, watu wa Mungu. Watu wengi wanashindwa kuokoka kuja kwa Kristo kwa sababu ya pendo. Tumejaa hukumu na mashutumu sana kwa watu badala ya kuwapenda kuwavuta kwa Kristo. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu. Tunahitaji ushuhuda wa kushuhuda kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Unahitaji pendo la Kristo, unahitaji kukutana na mahitaji ya watu, lakini unahitaji maombi kuwaombea. Amina. Mungu awabariki sana.
Weka makofi kwa Yesu. Mwambie jirani yako umezipata hizo tano. Hebu sema tano. Kwanza, wangapi mmejazwa Roho Mtakatifu? Nyosha tu mkono. Unajua umejazwa Roho Mtakatifu. Mwambie kama ushuhudii. Mwambie tu kama ushuhudii, hayo ni matumizi mabaya ya Roho Mtakatifu. Tumizi halali la kwanza la kuwa na Roho Mtakatifu ni ushuhudiaji. Nanyi mtakuwa mashahidi. Mengine ni ziada, ila la kwanza ushuhudiaji. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mama, asante sana. Kwa hiyo la kwanza tunahitaji Roho Mtakatifu. La pili, ushuhuda. Wangapi wameshawahi kusoma kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Yohana? Wangapi wameshawahi kusoma? Umevimaliza? Kama hujawahi kuvisoma, kavisome tena. Huo ndio ushuhuda wa Yesu Kristo, si ndio eh? Hiyo ndio nini? Habari njema. Tuache injili za kushutumu. Tatu, tuwapende watu. Na hapa ndio mtihani huko. Tuwapende watu. Na mama amezungumza sentensi moja ngumu sana. Anasema huwezi ukataka kuvua samaki ukiwa ufukweni. Unatakiwa uingie. Sasa haina maana na nyie mkalewe kwa kuwa unaingia. Haina maana na nyie ukawe na bwana na libibi kwa kuwa umeingia. Hatumaanishi hivyo. Lakini kwa namna moja au nyingine, tabia yetu ya kujitenga na watu walio na dhambi inawazuia wale watu kuja kwa Kristo. Mungu atupe hekima ya kuishi pamoja nao. Hatuko kwenye ulimwengu wetu wenyewe. Ni lazima tujue misingi ya wokovu wetu inayotuwezesha kuishi pamoja na watu hao. Na ndio maana huwezi ukakuta ndani ya kanisa la MTBC tumeweka benchi jekundu la kutenga watu wa pale. Huwezi ukakuta, kwa sababu tunajua kuna wengine bado wanang'ang'ana. Tunawakaribisha jinsi walivyo, na kitendo chao cha kuendelea kukaa hapa, Kristo Yesu atawageuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mi wanayashangaa makanisa ya Injili, makanisa ya wokovu na makanisa yetu sisi watakatifu wa Mungu. Tunawafukuza watenda dhambi ndani ya makanisa, alafu kesho tunafanya mkutano wa nje kutaka kuwavuta waje ndani. Haiendi hivyo. Tuanze na watenda dhambi walioko kanisani. Kanisani tuhubiri injili ya kweli, ili huko kanisani watubu, hapo tuwe na nguvu ya kuwaendea nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi sisemi wewe ukae kanisani na uendelee kufanya dhambi. Mimi sijasema hivyo. Ila nimesema kanisani ni garage, kanisani ni hospitali, kanisani ni hotelini. Kila mtu anakuja jinsi alivyo na Mungu anamhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama uko hapa bado unahusika na dhambi, Mungu akusaidie leo utengenezeke. Mungu akusaidie leo upone. Hatujakutenga, ndio maana uko pamoja na sisi leo hapa. Nini kinakuzuia kuokoka? Haleluya. Chande, tukutane na mahitaji ya watu. Anza kuhusika na mahitaji ya watu walio karibu na wewe. Hata ukiwaambia habari njema za wokovu, wanaona huyu mtu anafanyaje? Anatujali, anatupenda na anahusika na mambo yetu. Na cha mwisho, waombee. Haleluya. Omba, iwe moja ya prayer agenda yako. Ombea wazazi wako, ombea ndugu zako, ombea marafiki zako wa karibu, ombea wafanyakazi wenzako kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Waombee, waombee. Jifunze hivyo. Hata Biblia inasema tuende mbali zaidi, tuwaombee hata wale wanaotuudhi. Waombeeni wanaowaudhi. Sio waombee ili Mungu ajidhihirishe ya kwamba sasa wapigwe ndio wajue ni Mungu. Waombee mema. Waombee upendo. Injili ni kuwaombea mema, kuwaombea upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlioko hapa ambao mna biashara, kwa kawaida waga mnaomba tu, Mungu nipatie faida, nipatie faida katika biashara. Ulikumbuka hata siku moja kuwaombea wafanyakazi wanaokusaidia ya kwamba Mungu kupitia biashara hii waokoe, wafungue, wasaidie na wao wakujue, wakufahamu? Maana matatizo mengine ulionayo ni kwa sababu hawamjui tu Mungu. Wakimjua Mungu, matatizo ulionayo yatapata kuisha. Mama, Mungu akubariki sana. Tumpe Yesu Kristo makofi kwa ajili ya mama. Haleluya. Mama tutampa series yake haijaisha, kwa hiyo ataendelea. Haleluya. Series yake haijaisha, ataendelea tu Mungu anapoendelea kumpatia neema Ya kuhudumu pamoja na sisi. Amina. Wangapi mmebarikiwa leo? Wangapi hujaokoka na unasema nataka kuokoka leo? Unajua hujaokoka na unasema leo kwa hiki kilichohubiriwa nataka kuokoka leo. Inua tu mkono wako pale ulipo, sikuhukumu. Kama hujaokoka na unasema kwa hii injili iliyohubiriwa leo ningetamani nimjue Yesu Kristo. Haleluya, nimfahamu. Nyosha tu mkono wako. Unajua hujaokoka wala sikuhukumu. Nyosha tu mkono wako. Na wengine kuna vitu bado unang'ang'ana navyo, unasema ibada ya leo sitaki kuondoka jinsi nilivyo. Nataka huyu Yesu aingilie kati anisaidie. Nataka mchungaji uombe pamoja nami. Simama tu pale ulipo, sogea mbele, sogea mbele niombe na wewe. Haleluya. Pastor, karibu. Njoo tuombe pamoja na wewe. Unajisikia kuwaombea, unajisikia kuomba pamoja nao. Njoo tuombe.
Hebu naomba unyooshe mikono basi mbele, alafu utarudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, tuwasaidie tafadhali.
asante kwa maana neno lako limesema, ukiamini kwa moyo na nikikiri kwa kinywa ninaokoka.
Asante kwa maana neno lako limesema, nikiamini kwa moyo na nikikiri kwa kinywa nimeokoka.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Mimi leo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mimi leo ni kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya.
Shetani, toa mkono wako kwenye maisha yangu, mimi ni miliki ya Mungu.
Shetani, toa mkono wako kwenye maisha yangu. Mimi ni milki ya Mungu.
Inua sauti yako, omba sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako ya wokovu.
Baba, katika jina la Yesu, asante.
Asante kwa kuwa watoto wako wameamini na wamekiri leo na sasa ni viumbe wapya. Ninatangaza neema mpya kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Natangaza chochote kilichokuwa kinawasumbua, chochote kilichokuwa kinawazinga, chochote kilichokuwa kinawazuia, shetani, toa mkono wako juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Natangaza neema ya kutembea katika wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa umetenda. Asante Bwana kwa kuwa umefanya. Natangaza badiliko kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Tumshangilie Bwana.
Amen. Na wewe unayenifuatilia kwa njia ya redio au unanitazama kwa njia ya televisheni, kokote uliko, unanifuatilia kwenye WhatsApp au unanifuatilia kwenye TikTok au unatufuatilia katika Instagram, na unajua maisha yako yamekutesa, unataka kuanza upya, unajua umekuwa maisha ya kusimama na kuanguka, lakini inawezekana ulikuwa hujawahi kuokoka kabisa, na leo unataka kufanya uamuzi wa kuokoka. Chukua simu yako, andika namba hii na wasiliana na mimi moja kwa moja ili niombe pamoja na wewe na kukusaidia. Namba ya 0754 82 23 04, 0754 82 23 04. Nitumie message au piga simu, sema nataka kuokoka, na mimi nitakuombea sala ya toba na kukusaidia kuingia katika wokovu. Mungu akubariki sana na ninakutakia maisha mema unapoanza maisha haya na safari hii ya wokovu. Mungu aguse maisha yako. Nataka kile kilichokuwa kimekutesa, kilichokuwa kimekufunga, kilichokuwa kimekufanya ujione ya kwamba uwezi, kilikufanya ujione ya kwamba unanuka na hata ulikataliwa na watu. Leo ninakwambia unakubaliwa na watu. Leo nakwambia unapendwa tena na Mungu wako. Leo nakwambia unaanza maisha mapya. Mungu akusaidie na Mungu akuokoe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah.